Masaa ya maombi yamefika. Inua imani yako, ungana nami katika maombi ya usiku wa manane. Mungu, tunasema asante kwa kibali na neema. Tangu asubuhi hata majira haya tumeona neema yako. Umetulinda Bwana, umetuepusha na mengi. Najua shetani hakufurahia kabisa kuona tunafika majira haya. Maadui zetu walitupiga vita mchana kutwa, lakini Bwana, kwa ulinzi wako na neema yako umetulinda. Ni wakati huu tumekuja usiku wa manane kusema asante. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa kibali. Asante Bwana kwa nguvu. Asante Bwana kwa uweza wako unaotenda kazi maishani mwetu. Nasi tunajua Mungu, kama si wewe uliyekuwa upande wetu, maadui zetu wangefurahi, maadui zetu wangetumeza hai. Lakini Bwana, neema yako imetulinda, neema yako imetutunza. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante Bwana kwa ajili ya watu wetu wa karibu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Kile ambacho Mungu amekubariki tangu asubuhi, mchana na ujioni. Mwambie Mungu asante kwa kile umenisaidia, kile umenilinda. Kuna ajali ilitaka itokee, Mungu amekuepusha. Kuna mabaya ilitaka kupate, Mungu akakulinda. Mwambie Mungu ni wakati huu nakushukuru, na kama si neema yako sijui ningekuwa wapi. Najua ni upendo wako, najua ni neema yako, najua ni ulinzi wako. Unajua kuna wale ambao tunasema kama si Mungu sijui tungekuwa wapi. Mshukuru Mungu tu, jikabidhi mbele za Mungu usiku wa manane huu. Mwambie Mungu najiachilia mbele zako, sina nguvu zingine, sina ulinzi mwingine, na unajua kwamba wewe huna chochote unachokitumaini. Wengine wanatumaini miungu yao, waganga wao, uchawi wao, lakini wewe unamtumaini Mungu. Huna ilizi, huna chochote. Unasema Mungu najiachilia kwako, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye mtakatifu katika maisha yangu, wewe ndiye ngome yangu, sina mwingine wa kumkimbilia, nimekimbilia kwako ili nipate msaada. Nawe umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwao. Baba, ni wakati huu nahitaji raha nafsini mwangu. Unasema Mungu, nimechoka, kuna mambo yananipiga vita, kuna vitu vimekuwa viendi, kuna mambo yamekuwa yanakwama. Usiku wa leo, usiku wa manane huu, nimekuja Bwana kusema na wewe, nimekuja kusema nawe Bwana, nimekuja kusema na mbingu, nimekuja kufungua malango, nimekuja kuomba wepesi. Nasema Mungu nisaidie, nasikia roho ya uzito, roho ya ukame wa maombi. Kata uzito huo, toka pepo la uzito, toka pepo la uzito. Kuna mtu unaomba, kuna kitu kinakukaba kwenye kifua. Unaomba unasikia uzito, unaomba unasikia maneno yanakosekana, unaomba unasikia moyo wako unalipuka, unaenda mbio, hujui nini uombe. Mwingine kuna namna umepitia mambo fulani, umeondolewa amani, amani hamna ndani ya moyo. Na kuombea usiku wa manane huu amani ya moyo irejee. Kuna mwingine umeshtuka, umeota ndoto mbaya, nafunga malango ya ndoto mbaya. Na mwingine unaotaga ndoto unasahau, kila ukiota ndoto unasahau. Mwingine unaota ndoto alafu kwenye ndoto unaota ndoto tena nyingine, baada ya kuamka unakuta mambo yako yamekuwa magumu. Wengine mnafuatiliwa na majini mahaba, ma spiritual husband, yanatesa maisha yenu, yanawaleta uharibifu, yanawaletea giza, yanawaletea uharibifu katika kila jambo. Nami naifunga roho ya mandoto mabaya, naifunga roho ya uharibifu, naifunga roho ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Kila malango ya giza, kila roho za uharibifu, ondoka usiku wa manane huu. Na alikamata anga la maombi, na mwalika Roho Mtakatifu akuhudumie mahali ulipo. Pokea nguvu za maombi, pokea nguvu za kuomba kutoka hapa nilipo. Najiconnect na wewe, najiungamanisha na wewe. Unaponisikia, maombi yakawe dawa ndani yako, maombi yakawe nguvu ndani yako. Uliko nasikia kuchoka na kuishiwa nguvu, pokea nguvu za kuomba zaidi, pokea wepesi wa maombi, pokea wepesi wa maombi. Kinywa kifunguke. Kumbuka una mengi ya kuyaombea. Usipoomba kuna mambo yatafunguka, usipoomba kuna mambo hayataenda. Kuna watu ambao mnajijua bila kuomba kuna kitu kinafunguliwa. Mwambie Mungu, naomba nguvu ya kuomba, naomba nguvu ya kusimama kwenye zamu yangu. Usingizi hauwezi kufaa kitu. Biblia inasema kwamba mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Mwambie Mungu, nimeamka kukesha nawe kupitia jina la Yesu. Naomba neema yako ionekane kwenye usiku wa leo, kwenye makesha usiku wa leo, kwenye ibada usiku wa leo. Nguvu zako zishuke, uwepo wako ushuke. Roho ya hofu, roho ya mauti, roho za vitisho toka. Mapepo mabaya yaliyokuvamia, yaliyokaa ndani yako, na amuru yaungue. Ungua kila nguvu za giza, ungua kila visasi, ungua kila mashambulizi ya kila namna. Ataki yote iliyotumwa kwako, na amuru irudi kwa aliyetuma. Nguvu za giza za usiku, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Navua kila madhabahu ya giza, napiga wakuu wao, napiga makuhani wao, napiga nguvu zao zishindwe kwa jina la Yesu, na kuachilia mbele za Mungu. Mungu akutunze, malaika wa zamu wakupanda na kushuka wakuhudumie. Pokea wingu la maombi, pokea wepesi wa maombi, pokea kibali cha maombi, pokea neema. Majibu yako yakapate uponyaji, majibu yako yakapate kibali mbele za Bwana. Kila uzito uondoke, kila uzito uondoke. Toka pepo la uzito, toka pepo la uzito. Achia kinywa cha maombi, achia usiku wa leo. Damu ya Yesu ikuwe pamoja nawe, damu ya Yesu ikutunze, damu ya Yesu itiririke ndani yako. Pokea ujasiri wa kuomba, hofu iondoke, mashaka yaondoke, magonjwa yaondoke, udhaifu uondoke, kushindwa kuondoke. Ondoka roho ya kushindwa, kujikatia tamaa, kuona kwamba haiwezekani, kuona kwamba ndio mwisho wa njia zako, na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inuka tena, pokea nguvu zako katika kila jambo, kwenye kila eneo. Pokea kibali, kibali chako, nyota yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae. Pokea ujasiri mahali utakaposema chochote, Mungu akupe ujasiri. Utakapozungumza lolote, mkono wa Bwana uwe nyuma yako, ukusaidie na ukuongoze. Pokea nguvu. Kila wanaotumia uchawi ili wakushinde, ili waweze kukuharibia, wapigwe wao wenyewe, wakafarakanishwe wao kwa wao, wakapigane wao kwa wao. Mungu akusaidie. Roho wa Mungu akawe pamoja nawe, Roho wa Mungu akae juu yako, akupe neema, akupe nguvu. Pokea nguvu ya madhihiriko. Kuna vitu nasema Mungu natamani vidhihirike, natamani vionekane kwenye maisha yangu, na kuombea Mungu akupe nguvu ya madhihiriko. Pokea neema madhihiriko, pokea neema kudhihirisha vitu vilivyokuwa vimefungiwa, pokea neema ya kudhihirisha vitu ambavyo vilikuwa vina majibu. Mungu akusaidie usiku wa leo. Pokea nguvu ya maombi. Unasikia kunena kwa lugha, unasikia nguvu ya maombi, unasikia kulia, unasikia machozi na kutoka, unasikia wingu limefunguka, unasikia uwepo wa Mungu umeshuka, unasikia mwili unasisimuka. Pokea nguvu ya maombi na kuconnect, na kuconnect, na kuconnect, na kuunganisha na uwepo wa Bwana. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, ijae ndani yako, ishuke ndani yako. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Jawa, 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 jawa na hiyo nguvu ya Mungu, jawa na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zishuke kwa jina la Yesu.
Pokea neema, pokea wepesi.
Ombea familia yako, ombea ndoa yako, ombea kazi yako, ombea kila unaolifanya, ombea kama unasoma, ombea kama una mahusiano, kama una ndoa, iombee sasa. Mwambie Mungu, ni wakati unaileta mbele zako, ni wakati huu Mungu nimekuja kusema na wewe. Ombea watoto wako, wengine mna watoto wako mbali, wengine wenza wenu wako mbali na nyie, waombeeni sasa. Ombea ndugu zako na wazazi waombee, una ndugu waombee, una chochote ambacho ulitamani umwambie Mungu kipate kibali. Kuna mtu alisema usiniache kwenye maombi, nikumbuke kwenye maombi, ni wakati wa kumwombea. Kuna wagonjwa wako hospitalini, ombea taifa letu. Tuko kwenye kipindi cha kuelekea uchaguzi kwa wale ambao tuko Tanzania, ombea taifa lako hata kama halina uchaguzi, lakini ni vizuri kuombea viongozi wako, wainue mbele za Mungu. Omba amani, omba kibali, omba kila ambalo Mungu alikuwa amekusudia likatimie. Omba mpango wa Mungu utimie kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa Maombi ni Dawa. Unaweza karudia tena maombi haya kukusaidia kuomba zaidi, na Roho wa Mungu atakuwa pamoja nawe katika kuomba kwako. Jitahidi kuomba. Kuna wale ambao walitamani waombee, waombee. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo ulitamani umwambie Mungu, muombe Mungu. Amka, usikubali usingizi kutawale, inuka kuomba. Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Rudia rudia maombi haya, yatakuvusha zaidi na utajikuta unaweza kuomba kuliko vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Hakuna ambaye anasema mimi sijui kuomba, ingali umepata mwongozo huu. Mwongozo huu unakusaidia, unakuwezesha kuendelea kuomba zaidi. Ubarikiwe sana. Ikiwa unahitaji kupata msaada wa maombi zaidi, unaweza kaenda YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, utapata maombi mengi yatakayoweza kusaidia. TikTok kuandika Maombi ni Dawa. Unatamani tuwasiliane zaidi, basi unaweza kanifuata kwa njia ya WhatsApp. Tafadhali usipige kawaida, watu ni wengi. Kwa njia ya WhatsApp niandikie jina lako na hitaji lako, nami nitakuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki.